Watu wa ustawi wa jamii, tafadhali naomba msaidiane na watu wa Red Cross pale kuna changamoto. Kama ambavyo katibu tawala mkoa ameelekeza, sasa ikiwa mwili wa mpendwa mmoja unaleta watu 20, hamtaweza kuketi hapa. Kila familia ina kiongozi wa familia. Ningeomba kama mnamsikiliza hapa, msogea karibu na wengine. Lakini baada ya zoezi hili tunaendelea kuaga. Viongozi wa familia wasiopungua watatu watasimama kwenye jeneza lenye mwili wa mpendwa wao. Baada ya kumaliza hii jumuiya ya kuaga wote, wale familia watu watatu wasimame kwenye mwili, kwenye jeneza lenye mwili wa mpendwa wao. Baada la wanafamilia wanaopita kwenda kuomboleza,
Mtazamaji, zoezi linalofuata ni wanafamilia kwenda kuaga.
naomba tusogee kwenye red carpet, mtaongozwa vyema kabisa wanafamilia. Wengine wote naomba tuwaruhusu waweze kuendelea na utaratibu mwingine. Sasa ni zamu ya wanafamilia ili kuhitimisha zoezi la kuaga.
Tunasubiri utaratibu sasa.
Katika majeneza ambayo
Askari, naona watu hawatembei, na tuliweka wanafamilia kundi la mwisho kabisa, tukiamini kwamba majirani, ndugu wote wameshatoa heshima zao za mwisho.
bado haijapata watu hili hapa. Majeneza mengi tayari yashapata watu, lakini kuna majeneza bado familia yake haijafika.
Haya, tupate maelekezo ya kamanda wetu pale katikati anayetoa utaratibu wa mistari miwili. Naomba tupate utaratibu huu ambao anaelekeza ili tuweze kumaliza tukio hili. Waombolezaji mliobaki sasa ni wachache sana. Tukienda kwa utaratibu mzuri tutamaliza kwa dakika zile 10 zilizosalia.
Habari za huko? Sinaongea na nani? Nimekuja namba. Ah, sawa. Habari za huko? Huko hapa sasa hivi tunaaga, tuko Mnazi Mmoja hapa. Asante. Asante mama, ila sina namba, sina
Umeshikilia kwa nguvu zote.
Wapi Mombasa? Ah, sawa, karibu mama. Msalimie mama yako.
Asante kwa kutuelewa vizuri. Naomba tuendelee sasa na utaratibu ambao askari wetu wamekuwa wakituongoza. Naona kasi inaendelea vizuri. Tukishaaga tupewe njia ya kuweza kuendelea na ratiba nyingine. Watakaobaki hapa ni wale wanafamilia ambao orodha yao ipo.
Kwani ale? Ah.
Hakika ni msiba mkubwa sana kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, hususani kwa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Ni miongoni mwa masoko ya kimataifa. Leo wafanyabiashara wamejitokeza kwa wingi sana kusindikiza na kutoa heshima zao za mwisho kwa wapendwa wao.